Cheza mchezo wao kirafiki ambao ulikuwa ni mchezo pekee katika uzinduzi wa uwanja huu ambao unatumika kama Airtel Stadium, na hivi ndivyo wanamaliza mchezo huu kwa ushindi, amini kwa sare ya 1-1, goli pekee likifungwa na Jonathan Ikangalombo. Mashabiki wanafurahia kuona nyota ya Young Africans, lakini pia nyota ya Young Africans wakifurahia kile ambacho wamekipata hapa katika dimba la Airtel Stadium. Naam, wako hapa Ikangalombo, mchezaji ambaye amefunga katika mchezo huu wa leo, lakini iko Aziz Andabwile. Hakika ilikuwa ni mechi yenye burudani aina yake. Bila shaka anapunga salamu kwa mashabiki waliopo hapa Singida kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Lakini Abubakar Khomeini naye yuko hapa, golikipa wa Young Africans aliyekaa golini leo katika mchezo huu wa kirafiki. Chief Kingalu naye yuko hapa akituma salamu kwa mashabiki wa Young Africans. Hiki ndicho kikosi kilichosafiri kule Dar es Salaam mpaka hapa Singida kwenye tukio kubwa la uzinduzi wa mchezo huu wa leo. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Wachezaji Farid Musa, Malik pamoja na Salum Bakar. Salum. Naam, huyo ni Pacome Zouzoua akisalimiana na mashabiki ambao wako hapa Singida. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, na hivyo ndivyo ambavyo Profesa Boli akiwaaga mashabiki ambao walijitokeza hapa Benjamin Mkapa, Jonas Mkude, Nungunungu huyu.